Yes, bana, mambo vipi bana? Karibu, hii ni 2025 na tuko kwenye wiki ya pili ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 na hii ni recap kwenye wiki ya pili. Ikiwa ni mwaka 2025, kuna vitu tutaongeza. Hatuwezi kwenda kama tulivyokuwa tunaenda mwaka 2024, 23 na 22 ambapo ndo tulianza kipindi. Tutaenda tofauti 2025. Moja ya mabadiliko ambayo tumeleta kwenye recap na Mando 2025 ni kutanua wigo wa kipindi chetu. Recap ipo kwa ajili ya kutoa taarifa na kutoa habari, kuhabarisha. Hatutaki kujifungamana na upande mmoja. Tunataka tuguse kila sehemu kwa lengo la kutoa elimu, kwa lengo la kuelimisha. Hiki nawaambia vijana wenzangu, sisi kama Gen Z, maisha yetu sisi yanategemea siasa. Aidha maisha yawe bora au mabaya, yanategemea maamuzi ya wanasiasa. Vijana wengi wanaamini siasa ni kwa sababu ya wazee, siasa ni kwa sababu ya watu wa makamo, lakini niamini mimi, siasa ni kwa sababu yetu, kwa sababu sisi ndio tunatafuta maisha. Wazee washafanikiwa, washatengeneza misingi yao. Sisi lazima tujue tuko kwenye misingi ipi, tuko kwenye upande upi, tunatetea nini, nini tunakitaka kwenye maisha haya. Moja, leo tunaanza na story ya MBOWE na TUNDU LISSU. Kama vijana lazima tujue kitu gani kinaendelea kwenye taifa letu. Je, hiki kinachoendelea kinatuhusu? Hakituhusu? Kama vijana. Leo hii ukimuuliza kijana yote, nitajia haki zako tano. Haki ni kitu ambacho ni cha lazima kwako kama kijana. Haki yako ni ipi kwenye hili taifa? Hajui. Asilimia kubwa vijana hawajui haki zao. Ukimwambia kijana nitajie wajibu wako kama kijana, hajui. Wajibu wangu kutafuta maisha, atakujibu hivyo. Kijana hajui wajibu wake ni nini. Hiyo ni assignment na kuachia kama kijana mwenzangu. Lazima tujue wajibu wetu, lazima tujue haki zetu. Hatuwezi kupambania tupate ajira tuwe na maisha mazuri kama hatujui haki zetu, hatujui wajibu wetu. Haya yanayoendelea CHADEMA, wakina MBOWE na TUNDU LISSU, ni vitu ambavyo vinatuhusu sana. Lazima tuvizungumze kwa upana na kwa ukubwa. Vina madhara gani kwenye taifa letu? Vina faida gani kwenye taifa letu? Wanagombana watu wawili tu, wanagombania cheo wenyekiti wa CHADEMA, lakini kuna madhara yoyote yanaweza yakatokea endapo CHADEMA itavunjika? Kwa nini wanagombania huu wenyekiti? Lazima ujue nani anafaa kuwa mwenyekiti wa CHADEMA. Lazima ujue na kwa sababu gani unahisi kwa nini huyo anafaa. Lazima ujue. Ukiwa kama kijana, lazima ujue nchi yako inaendaje. Ni kitu ambacho kinatupa somo kubwa sana. Mimi sitaki kusema nani anafaa na nani hafai. Kila mtu ana sababu zake na mimi nitatoa maoni yangu. Nimeisikiliza vizuri sana interview ya Freeman Aikaeli MBOWE aliyofanya katika Media Crown na Salim Kikeke. Nilichogundua, MBOWE anaumia kutoka ndani. MBOWE anaumia kwa namna alivyomchukulia TUNDU LISSU, namna alivyoishi na TUNDU LISSU, namna alivyompa nafasi na heshima TUNDU LISSU, namna alivyomchukulia kama kaka.
Kuna wakati mwingine najiuliza, hivi huyu ni Lissu namjua anaweza kuongea kauli hizi dhidi ya MBOWE ama ni mtu mwingine labda? Is this the boy, the guy, the friend I've known for so many years? Nikupe story yangu fupi na Lissu. Ni vyema vitu hivi vikawa wazi. Lissu mimi na Dr. Slaa tulimshawishi kuingia CHADEMA. Na wakati huo nafahamiana na Lissu alikuwa kwenye siasa kwenye uchaguzi wa mwaka 1995 akiwa na chama cha NCCR Mageuzi, akagombea ubunge kwake. Bahati mbaya Matokeo akatoka kutangazwa mshindi.
Ukisikiliza interview unaelewa kwanza MBOWE amechukulia person. MBOWE alikuwa anafanya vyote kwa TUNDU LISSU, sio kwa sababu ya chama, kwa sababu yake ya urafiki, ubrother. Nimefanya vyote hivi kama kaka yangu, kama ndugu yangu. Ila hakujua kwamba kuna chama, kuna wanachama wa CHADEMA, halafu kuna maslahi ya taifa. TUNDU LISSU akamhoji MBOWE kupitia haki yake ya katiba. Wewe si ndio tunapigania uhuru wa vyama vya siasa? Wewe si ndio tunapigania wote ukomo wa madaraka? Inavyoonekana ni kitu ambacho kimeanza kufukuta mwanzo. TUNDU LISSU alikuwa anajua MBOWE hawezi kuachia madaraka. Alikuwa anajua kwamba MBOWE hawezi kuachia madaraka. Na TUNDU LISSU anatumia udhaifu wa MBOWE kutokuachia madaraka, kukiuka baadhi ya vifungu vya katiba na sheria ya CHADEMA. Kwa hiyo TUNDU LISSU anajua kabisa wapi MBOWE amekosea, wapi ni mchape. Of course, tusivunje heshima ya MBOWE. Mimi nashangaa sana kuna baadhi ya watu wanajaribu hawa wa team TAL na team MBOWE, team Tundu na team MBOWE, wengi wanajaribu kuwashambulia viongozi. Utafikiri baada ya uchaguzi maisha yanaishia hapo. CHADEMA lazima mkubali, hata kama mnamtaka TUNDU LISSU, lazima mkubali MBOWE amesaidia kukifanya chama cha CHADEMA kupitia nafasi yake kama mwenyekiti kiwe na nguvu.
LISSU mimi na Dr. Slaa tulimshawishi kuingia CHADEMA. Na wakati huo nafahamiana na LISSU alikuwa kwenye siasa kwenye uchaguzi wa mwaka 1995 akiwa na chama cha NCCR Mageuzi, akagombea ubunge kwake. Bahati mbaya matokeo akatoka kutangazwa mshindi.
Maana yake ni kwamba alitumia nafasi yake ya uwenyekiti kuwashawishi hawa watu ambao ni smart kuingia CHADEMA. Lazima muheshimu nafasi ya MBOWE kwa yale aliyoyafanya. Mimi naungana na watu ambao wanataka kuleta mabadiliko, kuleta mawazo mapya, kuleta mwenyekiti mpya ambaye atakuwa labda na vision mpya kwa kupeleka chama mbele. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakubali na mimi naweza nikaungana nao. Lakini msije mkaharibu reputation ya MBOWE kwenye CHADEMA. Hiyo ni kitu ambacho mnatakiwa kuwa makini sana. Na inavyoelekea, maana yake ni kwamba atakayechukua nafasi ya uwenyekiti CHADEMA, aidha awe LISSU au awe MBOWE, lazima atalipiza kisasi kwa mwenzake. Maana yake ni kwamba badala ya kujenga chama, inaweza ikaja kuwa ndio sehemu pekee ambayo watakuja kukibomoa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA kwa kiasi kikubwa, na kukipa nafasi chama kingine kuchukua nafasi ya CHADEMA kama chama kikuu cha upinzani Tanzania. Maana yake ni kwamba hapa lazima wa play smart. Naambia wanachama wa CHADEMA, mjiandae baada ya uchaguzi kuanzia tarehe 22. Maana yake kutakuwa na mpasuko mkubwa sana ndani ya CHADEMA.
Ni imani yangu tutakapomaliza uchaguzi hizi, utawala, uongozi mpya utakaoingia madarakani lazima ushughulikie jambo hili kwa nguvu kubwa sana. Hakuna justification yoyote ya mwanachadema, iwe ni kiongozi au mwanachama ama mpenzi, kutoka na kudhalilisha viongozi, kutoka na kudhalilisha wanachama wenzake, whether nakubaliana nao. Mimi kama mtu ambaye nimekijenga hiki chama kwa uchungu mkubwa na kwazika sana na naumia.
Kwa hatua zitachukuliwa baada tu ya uchaguzi.
Kwa sababu sasa hivi ukichukua hatua yoyote, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba unafanya hivi kwa sababu hiyo sio wa kundi lako. Si umenielewa? Nasema okay, kwa sababu ya twende kwenye uchaguzi. Kila kundi kwenye uchaguzi, kwenye uchaguzi. Tumalize uchaguzi. Uchaguzi utakuwa wazi na nyewe wote mtakuwa ni mashuhuda. Alafu sema umeibiwa uchaguzi. Si umenielewa? Sema umeibiwa nini? Uchaguzi utakuwa wazi sana. I swear I promise. Wazi ambao hujawahi kuonekana katika taasisi yote nchi.
Kutakuwa na mpasuko mkubwa sana ndani ya CHADEMA. Hii imefika sehemu mbaya. Hapa pamefika pabaya. Lazima CHADEMA mkubali. Sijajua mtatumia mbinu gani kujaribu kuunganisha umoja wenu, kwa sababu mimi naamini watu wote ambao wako CHADEMA ni watu smart kabisa. Watu smart kabisa. Watu waliopo upande wa MBOWE ni smart, watu walioko upande wa TUNDU LISSU ni smart. Sasa chama cha CHADEMA kilipata nguvu sana baada ya muunganiko wa haya makundi mawili, Team Lissu, Team MBOWE. Walivyoungana walileta chachu ya siasa katika taifa letu, kwa sababu kuna watu smart. Kwa hiyo tusipoangalia, inawezekana hii ndio mara ya mwisho, huu ndio mwaka wa mwisho wa chama cha CHADEMA kuwa na nguvu kama chama pinzani Tanzania, wasipokuwa makini viongozi. Yaani hapo lazima tukubali kitu ambacho nazungumza hiki kwa maoni yangu mimi. Yaani ni lazima tukipigie kelele, uwe ni chama pinzani, uwe usiwe chama pinzani, lazima tukipigie kelele na tuonye viongozi wetu, tuwatahadharishe. Leo na interview ya MBOWE anasema diaspora wanataka kufanya mapinduzi CHADEMA. Kauli ya wengi na nguvu sana. Diaspora wanataka kufanya mapinduzi CHADEMA, na akawaonya. Inakupa picha gani? Inakupa picha mpaka sasa hivi mwenyekiti hawaamini tena diaspora, na vyama vyote, mataifa yote wanawaheshimu sana diaspora. Hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyoenda Marekani, akienda kwenye taifa lolote huwa anakutana na diaspora. Diaspora ni watu gani? Diaspora ni Watanzania. Nazungumzia diaspora wa Tanzania. Ni Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania. Hao ndio wanaitwa diaspora. Ni watu ambao wengine labda wanaweza kuhisi labda diaspora ni watu fulani wahalifu, wako labda uhamishoni au nini. Diaspora ni hata wewe ukiondoka leo Tanzania ukaenda kuishi Uingereza, Marekani, lazima utakuwa ni diaspora. So wale watu ni muhimu ambao wako nje kwa ajili ya kutafuta maisha, waje wawekeze kwenye taifa lao. Kama kweli chama cha CHADEMA wanataka kuchukua uongozi kwenye taifa hili, maana yake ni kwamba kama watakosana na diaspora, unahisi diaspora watakuwa na nguvu gani ya kuja Tanzania kuwekeza? Moja ya challenge ambayo CHADEMA wanayo, kutafuta kurudisha mahusiano yao na diaspora pale baada ya uchaguzi kuisha. Tafasiri yake ni kwamba kama mwenyekiti atachukua nafasi ya mwenyekiti tena CHADEMA, hatakuwa na mahusiano mazuri na diaspora. Hiyo ndiyo tafasiri yake. Maana yake CHADEMA na diaspora hawatakuwa na mahusiano mazuri. Diaspora ni wawekezaji kwenye taifa letu, ni watu ambao wanaenda nje kutafuta maisha, wanakuja kuwekeza kwenye taifa lao. Ni watu ambao wana mapenzi na taifa lao, sio tu Tanzania. Ukienda taifa lolote wanawaheshimu sana madiaspora. Ni watu ambao wana exposure, ni watu ambao wanajua mengi. Tumeona mara kadhaa wamekuwa wakipaza sauti kama kuna mambo yanafanyika sio mazuri kwenye taifa letu, hata kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Freeman MBOWE kwa hapa sijajua alikuwa na maana gani kwa diaspora, lakini ni jambo ambalo halijakaa sawa. Kwa hiyo kuna kazi nyingine ya kufanya ya kutafuta mahusiano mazuri na diaspora, kwa sababu kama binadamu lazima wajisikie vibaya. Kama mwenyekiti wa chama angekuwa ni mwanachama wa kawaida, huenda wangechukulia ya kawaida, hata sisi tungechukulia kawaida. Mwenyekiti wa chama anajaribu kusema diaspora ndio wana mpango wa kuleta mapinduzi CHADEMA, na wakati sisi wenyewe tunaona wanachama wa CHADEMA ukipita kwenye mitandao ya kijamii ndio wa kwanza kupiga kelele kuhusu kutafuta uongozi mpya kwenye chama cha CHADEMA, kuleta sera mpya CHADEMA. Na ukija kuangalia MBOWE na TUNDU LISSU, Kwa mimi nilivyofuatilia mijadala, MBOWE ana hoja dhaifu. MBOWE ana hoja binafsi. Anavyoviongea mwenyekiti, watu wengi wanachukulia kama personal, kwa sababu anavyoviongea vingi ni vile ambavyo kamsaidia TUNDU LISSU. Kwa mimi ambaye niko nje tu ya mchezo, najaribu kuangalia tu, naangalia hoja za mwenyekiti, labda kuna namna tu mwenyekiti apewe heshima yake kwa muda alioiongoza CHADEMA miaka 21. Ameplay part kubwa sana. Amekifanya chama kiwe na nguvu. Amekifanya chama kuleta chachu. Chama kimetengeneza vijana wengi ambao leo wamekuwa ni watu tegemezi kwenye taifa letu. Chama kimewalea viongozi wengi. Chama kimekuza viongozi wengi akina Lissu kupitia mikono yake. Hapo ndio MBOWE anapoona hapewi heshima yake CHADEMA. So wanachama wale ambao wanafuasi wa TUNDU LISSU, lazima msimvunjie heshima mwenyekiti. Ameplay part kubwa sana. Mpaka leo nyinyi mnaona chama kina nguvu. Chama ni sehemu ya vijana wengi kwenda kulilia matatizo yao. Ni kwa sababu ya Freeman Aikaeli MBOWE. Ameplay part kubwa sana. Hoja zenu ziwe mnataka mawazo mapya, mnataka sera mpya, mnataka uongozi mpya. Msianze kuongea madhaifu ya Freeman MBOWE. Hata ukija kwa TUNDU LISSU, ana madhaifu yake mengi sana, mengi sana. Na ndio maana watu wengi wanajaribu kukomaa kwenye hoja tu za msingi kwamba tunataka mabadiliko, tunataka sera mpya, tunataka uongozi mpya, tuone wanatupeleka wapi, wana vision ipi. Swali langu tu la kuhoji, CHADEMA mnatupa wasiwasi sana kama wananchi, mnatupa wasiwasi kwenye sehemu ya kiuongozi. Maana yake ni kwamba hata mwenyekiti ameshindwa kucontrol baadhi ya migogoro iliyopo kwenye chama cha CHADEMA. Maana yake ni kwamba mwenyekiti ameshindwa kukiendesha chama cha CHADEMA. Kama watu kunaweza ukawa na mpasuko mkubwa hivi, maana yake chama wenyewe kama CHADEMA wameshindwa kucontrol matatizo yaliyoko ndani ya chama chao. Je, wakipewa hii nchi, hii Tanzania hii, kama mmeshindwa kucontrol mapungufu yaliyopo kwenye chama chenu, je, tutaweza kweli kuendesha hili gurudumu la Tanzania? Tayari kwa watu wenye uelewa wanaanza kuona mapungufu yenu hata ya kiuongozi. Anaanza kuona mapungufu ya CHADEMA hata kiuongozi. CHADEMA kuna mapungufu makubwa, CHADEMA kuna mpasuko mikubwa, hata wanachama wa CHADEMA wanashindwa kufikiana mapungufu yao, mpaka wanachama wanapasuka. Kuna mpasuko kwa wanachama, hawaelewani, wanaunda makundi kwenye chama kimoja. Maana yake ni kwamba baada ya uchaguzi tarehe 21 tunaweza kuja kushuhudia chama kingine cha upinzani kipya, aidha kitaundwa na hili kundi ambalo litakosa nafasi ya kuchukua madaraka CHADEMA. Ndio tafasiri yake, kwa sababu kuna mpasuko mkubwa sana ambao hauwezi kujengwa. Mpaka sasa hivi TUNDU LISSU na MBOWE hawawezi kukaa kiti kimoja. Baadhi ya wanachama wa CHADEMA wa TUNDU LISSU, wafuasi wa TUNDU LISSU na wafuasi wa MBOWE hawawezi kukaa chungu kimoja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutakuwa na mpasuko mkubwa sana CHADEMA. Sana. Hiyo ni nafasi kwa chama kingine kuchukua nafasi ya chama kikuu cha upinzani. Wanasema vita vya panzi, furaha kwa kunguru. Chama hakiwezi kuwa na mgogoro hivi, mpasuko mkubwa hivi wa kiuongozi, makamu na mwenyekiti wake hawaelewani. Je, mnaweza kuongoza hili taifa? Kwa hiyo kiukweli sisi tunaangalia, sisi tunaombea CHADEMA wamalize uchaguzi salama, kusiwe na mpasuko, wajaribu kusolve matatizo yao, chama kisigawanyike, kisije ikatokea chama kingine kipya cha siasa. Ndio tunapoelekea kule. Tunawaombea, bado tunawapenda CHADEMA, waendelee kuwepo kwa ajili ya kuleta chachu kwenye hili taifa.